E bwana, hii ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kiki happen sana na kimekuwa kimeenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kinahusisha moja kati ya masuperstars ambao ni wakubwa sana kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia na East Africa na Africa kiujumla, lakini pia na duniani kote wameendelea kujulikana siku hadi siku kutokana na kwamba mziki wao umezidi kwenda viral na unazidi kufanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana, na hii imeendelea kuwafanya pia kuwatengenezea mazingira ambayo yamekuwa ni bora zaidi katika utengenezaji wa maokoto, lakini pia kuendelea kupata ma endorsement na kupata pia new fans siku hadi siku. So kutokana na mziki wanaotengeneza unazidi kuwapa class fulani hivi kuweza kufika au level fulani hivi kuweza kufika kwa namna moja nyingine. So kuna kitu ambacho kime happen baina yao na katika relationship yao, na hii bwana imekuwa ni commonly pia hata kwa maisha ya kawaida kwamba watu wengi wamekuwa wakipitia changamoto za kimahusiano kwa asilimia kubwa sana, pindi ambapo especially mwanaume na mwanamke wanakuwa wanakaa sehemu moja, yani ile pika pakua kwa namna moja nyingine. So kunakuwa kuna challenge nyingi ambazo zinakuwa zina happen, na challenge ya kwanza ambayo huwaga inaonekana basi ni simu, kwa sababu simu imebeba infos nyingi sana na siri nyingi sana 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 sana, kutokana kwamba it easy for mtu kuweza kumwomba namba let's say mtu mwingine na kuweza kuanzisha relationship naye, lakini ile conversation ambayo anakuwa anaifanya siku hadi siku, day in day, ndio ambayo of course sometimes inakuwa ina determine kitu fulani. So kuna changamoto ambayo zinakuwa zina happen, na hizi changamoto ambazo zinakuwa zina happen waga of course zinaleta attention ambayo sio ya kawaida kwa namna moja au nyingine. Ndo the same na hiki kitu ambacho kime happen kwa Diamond Platnumz na Zuchu siku ya leo, na kuna video ambayo ina trend sana ikionyesha wameweza kuingia katika kwalo nzito na kuweza kujibizana katika namna ambayo imekuwa ni ya high hype, ikionyesha kabisa kwamba kila mmoja ameweza kuwa katika reaction ambayo ni kubwa kwa namna moja au nyingine, yani ameweza kumind ile situation, na hii ilianza kama vile utani hivi, na ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kumcall kwamba Zuchu inabidi aweze kutokea kipande cha nyumbani kwake pale, na baada ya kufika vitu kama hivyo vizidi kuendelea. Kumbuka hawa ni wapenzi, lakini pia ni wafanyakazi ambao wanafanya katika kampuni moja, so imekuwa kwao ni vibe sana kuendelea kwa pamoja. Na dakika ya mwisho bwana, baada ya kwenda chumbani kuweza kustay na vitu kama hivyo, simu ndio ambayo ameweza kusababisha ugomvi mkubwa kuweza kutokea baina yao, kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kuona baadhi ya meseji za watu ambao wamekuwa wakimtext Zuchu kwa namna moja nyingine, na zinaonyesha kabisa chatting zao ni za kimahusiano. So utani ndipo ambapo uliweza kuanzia hapo, majibizano ndipo ambapo yaliweza kuanzia hapo, na dakika ya mwisho bwana ikawa ni timbwili ambalo ni zito zaidi, ambalo of course likashindwa kuweza kusovika kwa wakati ule, kwa sababu kila mmoja alionekana kabisa kwamba yupo katika high temper, ambayo hii high temper ikaonyesha kabisa madhara yataweza kutokea hapo baadaye, basi ni kuweza kujikuta anaweza kufanya maamuzi ambayo huenda akawa sio sahihi katika muda sahihi, na kila mmoja akaweza kumove on katika sehemu yake. So kwa kuwa the mission ni kubwa sana, kila mmoja akatafuta sehemu kwenda kupoa, kurelease ile power yake ambayo yuko nayo, ule ugomvi ambao uko nayo. So hii ni situation ambayo ina happen for a real life situation. Mara nyingi simu ndio imekuwa ni chanzo kikubwa cha breakups za mahusiano za watu wengi sana, japokuwa ukienda kwenye comments za hii video ambayo imeweza kutrend kwa asilimia kubwa sana na inaonekana sana katika upande wa Snapchat, ambako huko ndiko Zuchu wanatumia sana kuweza kuexpress maisha yake kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So bana, kuna kitu ambacho hichi kimekuwa kikihappen pia kwa real life kwa watu wengi sana, na simu imekuwa ni moja kati ya chanzo ambacho kinasababisha breakup za mahusiano ya watu wengi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wengi wameonekana kwamba uaminifu unakufa sometimes kutokana na uwepo wa simu au phone ndio imekuwa ikistore vitu kama hivyo. So kwa Diamond Platnumz na Zuchu, ukienda kwenye upande wa video ambayo imetupwa kipande cha Snapchat kule na inaenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na comments ambazo zipo chini pale, wengine wana comment kuweza kuona kwamba kweli ni ugomvi umeweza ku happen, lakini wengine wameweza ku trace back kwamba hii huenda kama ni Wanatafuta trending na kiki ya baadhi ya ngoma ambayo huenda ikaja drop out soon, na hii tumeweza kuiona pia hata kwenye attention walioitengeneza katika ngoma ya Raha, ambayo hii Raha waliweza ku drop out, ni ngoma ya Zuchu featuring Diamond Platnumz. So huenda hata hii trick wanaoitengeneza ni ngoma ya Diamond Platnumz featuring Zuchu ambayo watakuwa wanakuwa wameifanya kwa namna moja nyingine. So wengi wameweza kuona kwamba ni kama kiki tu ambayo wameitengeneza, sio kitu ambacho kiko serious kwamba Diamond Platnumz wameweza kugombana na Zuchu kisa tu baada ya Diamond Platnumz kuweza kufuma baadhi ya meseji katika simu ya Zuchu. So hii kitu kwa watu wengine, kwa mashabiki, inaonekana kabisa inawavuta attention kubwa sana kuweza kuona kwamba ni jambo gani ambalo litaenda kuhappen baina yao, ni kitu gani ambacho kitatokea, kwa sababu kumbuka, wapo na maadui wengi sana ambao hawawishi kuweza kuona upendo wao ukizidi kudumu au mapenzi yao yakizidi kuonekana yanazidi kuexcel siku hadi siku. So obvious wengi wanataka kuona kwamba breakups ziweze kutokea, wasiweze kufika ile level ambayo walikuwa watu wanatarajia kuweza kuona watafika na vitu kama hivyo. So hii kitu inaonyesha kabisa dhahiri shairi kwamba kama itakuwa ni kweli sio kiki, basi huenda kuna breakup nzito au kuna jambo zito ambalo litakwenda kuhappen katika mahusiano ya hawa watu wawili, kwa sababu itafika time watu waweza kuchokana. Lakini kama ni kiki ambao wameitengeneza kama ilivyotokea way back hapo baada ya Zuchu kuweza kubeba mabegi kuweza kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz, na ikaonekana issue iko serious sana na vitu kama hivyo, na soon tukaweza kuona ameweza kutoa ngoma. So huenda na hii pia ikawa hivyo kwamba imekuwa ni kama vile wanatengeneza scenario ambayo ya kuvuta attention, ili pindi ambapo wanaachia chupa basi inakuwa na mapokezi ambayo sio ya kawaida kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imekuwa na attention ambayo sio ya kawaida kwa watu wengi sana, na kwa Diamond Platnumz hajaweza kuonesha bado reaction yoyote kuzungumzia hili swala. Anaonekana tu yuko cool na anazidi kumove on na lifestyle yake ambayo anaifanya. So huenda pia ikawa tu ni trick ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuweza kubrand new song ambayo inakuja hapa hivi karibuni. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.